Asante Bwana Yesu kwa ajili ya ukuu wako.
Asante Bwana Yesu kwa ajili ya ukuu wako.
Nimeiona nguvu yako ikitenda kazi juu yangu, ikiniinua, ikinibariki, ikinitakasa.
Nimeiona nguvu yako ikitenda kazi juu yangu, ikiniinua, ikinibariki, ikinitakasa.
Asante Bwana Yesu kwa neema yako uliyotupatia, kwa nguvu yako uliyotuonyeshea, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, Na wote tuseme amen.
Asante Bwana Yesu kwa neema yako uliyotupatia, kwa nguvu yako uliyotuonyeshea, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Amen.
Piga Yesu makofi. Ongeza makofi yako kwa Bwana Yesu. Haleluya. Kitabu kile cha Wakorinto sura ile ya 15 mstari wa 26. Naomba tuketi. Adui wa mwisho atakayebatilishwa ni mauti. Amen. Bwana asifiwe. Sema amina. Kuna watu hapa. Haleluya.
Amen.
Leo nataka tuombe ombi moja. Ombi moja. Kuna watu wana huzuni humu ndani. Kuna watu wana huzuni humu ndani. Kuna amani? Kuna amani? Wangapi wana amani? Mbona kama hakuna usalama kabisa? Kuna amani? Katika Biblia inazungumza kitabu cha Wakorinto wa kwanza 15:26 kwamba adui wa mwisho atakayebatilishwa ni mauti. Leo nataka nizungumze kwa dakika chache sana kuhusu roho zinazotesa watu wengi. Moja kati ya roho zinazotesa watu wengi ni roho ya mauti. Amen. Roho ya mauti huleta huzuni ndani ya mtu. Roho ya mauti huleta huzuni ndani ya mtu. Bwana asifiwe. Roho ya mauti huleta huzuni ndani ya mtu. Inasababisha huzuni. Mtu anakuwa na huzuni usioisha. Roho ya mauti ikiwa ndani ya mtu, si rahisi kupata changamko. Hata ukifanya vitu kadha wa kadha, si rahisi hivyo vitu kupata uhai. Naongea na mtu hapa. Ni rahisi sana kukaa kwenye mashambulizi au mashambulio, unashambuliwa. Roho ya mauti ikiingia ndani ya nyumba, hamwezi kuwa na amani, hamwezi kuwa na furaha. Hakuna kitu chochote mnachoweza kukifanya kikaenda. Bwana asifiwe. Hakuna jambo lolote unaweza kulifanya likafanyika. Bwana asifiwe sana. Roho ya mauti ikikaa ndani ya mtu au ikiishi ndani ya mtu, faraja inaondoka. Kati ya vitu vinavyosababisha watu kuondolewa faraja au amani ni nini? Ni roho ya mauti. Kati ya vitu vinavyosababisha watu kutoka kwenye mstari, kwenye msingi wa kiungu ni roho ya nini? Wengi tunaposema roho ya mauti wanaenda moja kwa moja kwenye kufa. Hapa mimi sizungumzii kufa. Bwana asifiwe. Hapa nazungumzia nini? Tabia ya mwenendo wa maisha yako kuharibika. Yaani ile mzunguko, jinsi unavyokuwa, unavyotembea unaharibiwa. Amen. Yaani unaweza kufanya kitu kisiende, kisifanikiwe popote, kwa sababu roho ya mauti imekaa, imeketi pale. Roho ya mauti inaweza kufanya makao kwa mtu. Nikawaambia wengine kwamba roho ya mauti inaweza kukaa kwa mtu miaka 30, inamtafuna. Sio, mnanielewa? Inamla, inamuondolea tumaini, inamuondolea amani, inamuondolea faraja. Roho ya mauti inaweza kulivamia kanisa Likawa liendi kabisa. Kila mkijaribu kusogea, kupiga hatua, hamwendi. Kama roho ya mauti inaweza kuingia ndani ya kanisa, basi na kwenye familia inaweza kufanyaje? Kuingia. Sisi tunaelewana? Naongea na mtu hapa. Eh? Unaweza kukaa na roho ya mauti day and night. Akazaliwa nayo mtoto, roho ya nini? Akakuwa nayo. Au ushai kuona mtoto anakosa kibali kwa watu? Mtoto ni mdogo lakini hana kibali, watu wanamkataa. Akienda kutembea kwenye nyumba ya mtu anakuambia toka nje, wanamfukuza kama mbwa. It means kuna kitu kimeondoka, kuna neema, kuna nuru imeondoka juu yake. Tuko wote hapa. Tuko wote hapa. So kwa nini Yesu alikufa msalabani? Alikufa msalabani ili mimi na wewe tuondoke kunako nini? Mauti. Baada ya mauti kuondoka kwa mtu, unakuja uzima. Sema tena. Sema tena. Eh? Si upo hapa kanisani? Roho ya mauti ikiwa ndani yako wewe huwezi kukaa ukatulia ukatuliza akili wapi? Yaani mawazo yanahama, inakuhamishaga. Kwa sababu you are not allowed. You are not allowed to be there. Sababu neno la Mungu ni uzima. Linaleta nini? Uzima, linaleta uwisho, linaleta nuru, linaleta mwangaza ndani yako. Lakini tayari kama kuna roho ya mauti ndani, yenyewe inapambana hiyo neno inayoleta nini? Uzima, inayoleta nuru. Kiasi kwamba neno likiingia ndani yako, ikishakaa kwenye nyumba, omba unavyoomba, unahitaji neema ya Mungu kutoka kwa mtu mwenye spirit ya uhai akuambukize. Aidha akuombee au aongee na wewe. Mangapi? Au akuombee au aongee na wewe. Anapoendelea kuzungumza na wewe, ile mawazo na fikra vinaachiliwa. Kumbuka nilikwambia kwamba mitego mingi adui anayoiweka ni kuhakikisha anaikamata nafsi, na nafsi ndio inaingiziwa au inawekewa mtego wa nini? Wa hiyo mauti. Nafsi ndio inatembea kunako nini? Hiyo mauti. Eh? Sasa kwa kadri nafsi inavyotembea kwenye ile hali ya mauti, siku moja ambayo haijulikani na wewe hujui, kaburi linakumeza. Kuna vitu viwili, kuna kaburi, kuna mauti, alafu kuna kuzimu. Vitu vitatu. No, vitatu. Kuna kaburi, kuna kuzimu. Sasa watu wengi wameshikiliwa na roho ya mauti, lakini wachache walioshikiliwa na kaburi, kwa sababu kaburi na mauti ni marafiki, lakini kuzimu ni jela. Ni jela. Narudia tena, kuzimu ni jela. Kazi yake ni kufunga nafsi zilizo ovu. Nirudie tena, kuzimu ni jela iliyopewa uwezo wa kufunga nafsi zilizofanyeje? Zilizo ovu. Inazifunga. Ndiyo maana nafsi inaweza kufungwa kuzimu, lakini yule mtu bado anatembea. Anatembea. Ndio unasikia tunasema tunakataa roho za mizimu, tunakataa sijui nini, tunakataa. Mtu mwenye roho ya mauti sio rahisi kumwelimisha akaelimika, kwa sababu roho ya mauti kazi yake ni kutaka kuua, inaua. Sasa wana wa Mungu, naomba niongee na wewe kwa utaratibu kabisa. Niongee na wewe kwa utaratibu, nisiongee kwa kuhubiri. Nataka nikuulize swali.
Ulishai kuona mtu anafanya kazi moja toka amezaliwa, yaani toka ameanza kujijua, anafanya biashara hii, anajenga nyumba, anasomesha, mpaka anakufa, kazi yake ni ile ile na imemtajirisha. Ushai kuona watu wamelala? Ushai kuona eh? Nani ashai kuona kwamba mtu anakaa toka amejitambua, alipofungua biashara fulani ndo anayo mpaka leo, ndo imesomesha watoto, ndo kila kitu kiko pale. Amenunua magari, amenunua sijui nini, amejenga nyumba, yuko vile vile. Aliyekubadilisha biashara, labda alibadilisha maeneo eh? Kama alianza kuuza nguo, basi anafanyaga ile biashara. Nani ashawahi kuona hicho kitu eh? Wapo au wapo? Nirudie tena, wapo au wapo? Eh? Ni wengi, ni wachache eh? Wengi ni wachache. Sasa kwa nini wengi wanafanya vitu vingi na vinakufa? Alifanya hiki kikafa, akafa, yaani mpaka unazeeka una orodha ya biashara zaidi ya 100 na mpaka leo unataka kufungua biashara. Unajua kwa nini? Angalia, Mungu anapomuita mtumishi, kitu cha kwanza anachoanza kudili na yule mtumishi ni roho ya mauti. Hawajanielewa. Niulize nabii, kwa nini? Kama ile roho Mungu atadili nayo, yule mtumishi atakuwa mtumishi leo, kesho anaacha. Mimi bwana, mimi naviacha. Sasa unaona havinilipi. Ni kweli havilipi. Hakuna anayekupa mshahara, hakuna anaye, no one, nobody who can pay you. Nothing you gain, nothing you get, nothing. Ila Mungu anachoanza kukiondoa ni ile roho ya mauti ya kufisha. Anaweka roho ya uhai ndani. Sasa roho ya uhai ina kasoro ya kuvumilia. Sasa ile yenyewe huwaga inaangalia mbele, sio hapa. Huyu anasema hata haya matikiti maji yaoze. Yataoza leo, kesho nitanunua mengine, nitaendelea na biashara yangu. Sitatoka hapa mpaka nimefika nilipoandaliwa. Ai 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 ai. Hivi wananielewa? Roho ya mauti ikiingia ina mwambie jirani yako inakubabaisha, inakutia wasiwasi. Kila umekikaa wewe unasema hivi kweli mimi nishawahi kuona wanandoa, mtu ameingia kwenye ndoa alafu anakuja kukuuliza hivi huyu mwanaume wangu ni sahihi kweli? Yaani ameolewa alafu anakuuliza hivi kweli ni sahihi kukuolewa na huyu? Sasa wewe ulienda kufanya nini mle ndani? Alafu unaniuliza mimi ndo nalala na yule mtu. Eti mama Angel. Yaani huyu anakuja na mama Angel, nimekuja kuomba ushauri. Hapa analala na Adam ndani, si ndio? Sasa anakuambia hivi mama Angel, yule Adam ni sahihi kwangu kweli kuishi naye? Na unaanza na mimi naona sio sahihi. Wote nyinyi ni vilaza. Eh? Wewe ndio unayejua tabia ya huyu mtu, kwa sababu roho ya mauti na kasoro ya kusababisha kutokuamini, kutokujielewa. Leo tunaipiga kwa jina la Yesu. Nikawaambia watu, moja kati ya roho zinazosababisha watu wasirejeshewe vitu vyao ni roho ya nini? Roho ya mauti. Kila unaposema ngoja tu nirejeshe kitu fulani, au ngoja tu nifanye kitu fulani. Kwa mfano unasema ngoja tu nirudie kazi yangu niliyokuwa naifanya. Ile roho inakwambia huwezi hiyo kazi wewe. Huwezi kufanya hivi. Hapo huwezi kuvuka. Nataka nikwambie, shindana sana, lakini vita kuu utakayokutana nayo ni roho ya nini? Hiyo inazuia. Mnanisikia kweli? Naongea na mtu hapa. Yaani hapa Mama Angel, hata tuombe maombi yote. Angalia, roho ya mauti inaua na maombi.
It kills even your prayer. Inaua masomo. Ikishaua maombi, it means kufanikiwa no. Sababu kwenda kwako na kupambana kwako unategemea nini? Maombi. Lazima umtegemee nani? Mungu. Roho ya mauti inaua imani ya kwako wewe na nani? Inaua mahusiano kati yako wewe na nani? Inayaondoa, inayakatilia mbali. Saa nyingine tunajiliwazaga tu. Sema kujiliwaza. Unaweza kukaa kwenye kanisa ukajiliwaza, sema Mungu yuko na mimi lakini hayuko na wewe. Ukaamua tu, yaani kwa sababu Mama Daudi anaenda kanisani, inabidi sasa na wewe ufuatilie neema yake. Twende. Ila asipoenda kanisani na wewe uende wapi? Bado roho ya mauti inafanyaje? Kwa sababu roho ya uhai kishaingia inakupa kuamua kwamba hapa niende, hapa nisiende. Roho ya mauti ilipomwingilia Adam na Hawa, wakamkosea Mungu. Angalia, Mungu alipowakuta Adam na Hawa anakuja kuwatembelea, wanajificha. Roho ya mauti ina kasoro ya kuona aibu, inakufanya unaona aibu. Naongea na mtu hapa au naongea na aliyelala? Inakufanya unaona aibu ya biashara fulani, unaona aibu ya kwenda mahali fulani, unaona aibu. Ndiyo maana hata hii injili ili uihubiri, roho ya mauti inafishwa kwanza.
Amen.
Roho ya ujasiri inaingia ndani ya mtu ili kumwezesha kuingia kila kona. Hivi wananielewa au najiongelesha?
Amina. Amina.
Hao watu walipoingiliwa na roho ya nini? Ya mauti, wakajiona wako uchi, hawawezi kukutana na Mungu direct. Mungu akawaambia, nani aliwaambia ninyi mpo uchi? Adamu akasema ni huyu mwanamke amenipa nini? Tunda nikala. Baada ya hapo Mungu akaona, hao watu wamekosea. Unanisikiliza kweli?
Amina.
Unanisikiliza?
Amina.
Hao watu wamekosea. Kama wamekosea, nini cha kufanya sasa? Kitu cha kwanza, Mungu akaanza kumvisha huyu mwanadamu. Mungu anaanza jukumu la kuhakikisha unavaa. Anaondoa aibu. Kwa sababu mauti inaletaga aibu mahala. Inasababisha shameless, aibu, kuaibika, kuaibishwa. Watu nikuulize swali, si unafanya biashara sasa hivi? Sinaongea na wewe.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Si unafanya biashara?
Amina.
Eh?
Amina.
Eh?
Amina.
Biashara ikifa kwa ndugu zako, wewe unaenda wewe wakisikia biashara imekufa. Nakuuliza. Nakuuliza wewe unaenda. Eh? Yaani biashara ikifa leo, yule dada yako utamwangalia machoni. Akamwambia biashara vipi? Biashara bwana, yani haya mambo ya biashara. Nini shida? Aibu imekujaa hata unashindwa kufanyaje? Kuelezea namna biashara ilivyoharibika. Kwa nini? Mauti inaleta aibu. Inaleta kuaibika. Ndiyo maana Daudi akaomba akasema, waaibike na wafedheheshwe wanaonizulia mabaya, maana hao watu wanamtakia mauti na afe. Akasema tena, walipougua wao mimi nikajitaabisha, lakini nilipougua mimi wao wakashangilia, wakala na kunywa. Naongea na watu hapa.
Amina.
Naongea na watu hapa. Adui zako wakaaibike kwa jina la Yesu.
Amina.
Nasema adui zako waaibike kwa jina la Yesu.
Amen.
Adui zako waaibike kwa jina la Yesu. Ah, hii amina hata haiwezi kuaibisha adui zako.
Amen.
Adui zako na waaibike na wafedheheshwe. Halo.
Amina.
Kuna watu hawatamani hapo ulipo. Wewe jiulize, ngoja tu nikwambie. Nitolee hii. Aliyehubiri ameshindwa kutoa. Weka huko. Bwana asifiwe.
Amina.
Watu nikuulize swali. Kama ushawahi kuona wachungaji wanapigana?
Wanalumbana. Ushai kusikiaga? Eh? Bora umesema tu kweli. Yaani wachungaji wanaoneana nini? Yaani mchungaji wa kanisa lile na kanisa lile wakikutana hawaongei. Namwambia Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yaani mpaka unajiuliza sasa huyu mchungaji nimemkosea nini? Au shetani tu ndo amekosea. Kumbe sio shetani. Eh? Kama wachungaji wanaweza kuoneana wivu na wakagombana, si ndio? Haya, wewe unayefanya biashara hivi, wewe unafikiri wafanya biashara wanakupenda sana wewe? Ngoja nikwambie hivi, unafikiri unapouza matikiti mtu akaangalia unavyouza tikiti pale, anakuangalia kwa uzuri? Eh? Yaani wewe jiulize, kama unataka kujua siku moja uwe na biashara nzuri, si ndio? Alafu mmejipanga pamoja hivi. Eh? Mjipange tu pamoja hivi. Alafu wewe ndio unauza, alafu uko katikati. Huyu anabaki, yule anabaki. Sasa mteja amekuja hapo, huyu anaacha kuangalia nini? Biashara yako, anakuangalia. Kwani uongo? Wanakuchungulia wanasema, ah, hiyo mbona anauza sana? Mbona sisi hatuuzi? Yaani bora tu nikuulize, ikiwa watumishi wa Mungu wanaosema ni watumishi wa nani? Wanaoneana wivu tena live. Wewe je? Ha?
Zaidi.
Wewe unayeuza mapera inakuwaje? Ah, wewe unayeuza matikiti maji inakuwaje? Ah, mimi mtumishi, mimi biashara yangu sasa nani alionee wivu ya kuchoma mahindi? Nataka nikwambie hiyo hiyo ya kuchoma mahindi kuna mtu hapendi kabisa.
Amina.
Hataki hata kuiona.
Amina.
Mimi muulize tu pastor huyo. Sio kama anajua. Kuna jirani yetu pale ameua kuku wa jirani zake wote, wote. Amewaua wote, kuku zaidi ya 30. Kila ukimwambia anaangua kicheko, ha ha ha, niliwaambia mapema. Yaani wewe umefuga kuku wako kama 6 hivi sasa. Alafu unakuta wote wamelala hivi. Alafu ukienda kumwambia mtu anakuambia nilikwambia funga kuku wako umekataa. Hivi wewe huyo mtu unamfanyaje? Kama mtu ameweza kuona wivu kwa sababu ya nini? Ya kuku, eh? Kuku tu huyu unayemuona anakwambia kuku wako asiingie kwangu. Je, ukinunua gari likakanyaga sehemu ya shamba lake, si analitoboa tairi? Hapa sahihi wana wa Mungu, hata kama ukifanyaje, watu unaopambana nao sio paka. Yaani vitu unaopambana sio paka, sio mbwa, sio ng'ombe, ni binadamu hao unaowaona hawa. Binadamu hawa. Mtu tu kwa kiwanja anaweza kukata na miguu. Wapi tulienda, kijana alinipeleka wapi? Yaani binadamu hawa. Mimi sijawahi kujua. Binadamu hao wana roho mbaya. Sema nakataa roho mbaya.
Nakataa roho mbaya.
Kama wewe una roho mbaya, sema nakataa roho mbaya.
Nakataa roho mbaya.
Tumeenda mahala kumtembelea mtu, mwanangu mmoja. Sasa kijana akapita na pikipiki kwenye, yaani kama hapa anaweza kupita hivi akakatiza. Yule mzee alitoka na msuli ndani. Nakwambia alipiga kelele. Mshenzi kabisa. Hajakwambia akasema kwani kuna nini? Yule mwenyeji wetu akaja haraka akasema, mtumishi, mtumishi usiongee. Ngoja tu nikaongee naye. Shemeji. Kumbe yaani nakwambie ule msuli unakaribia kudondoka. Akamwambia, kwani unawajua? Akasema sasa kama huyu tumepita tu na pikipiki, kama tungeangua hata embe, huyu si angetuua. Pia Mungu akutenganishe na watu waliobeba mauti kwa jina la Yesu. Watu waliobeba roho za uharibifu akutenge nao kwa jina la Yesu. Kuna watu wamebeba roho za uharibifu.
Hawajengi ila wanabomoa. Wengine hawasemi, tunakula nao, tunacheka nao, lakini mioyo yao ni kama mbwa mwitu. Juu wamevaa nini? Ngozi ya kondoo. Wakikuangalia wana sura nzuri, ila ndani wanachokiwaza ni kitu kingine tofauti. Anasema wewe urogae na hujafanyaje? Tulisoma juzi. Na hujarogwa. Wewe uwae na hujafanyaje? Kuuliwa. Wewe unamsema mwenzio mabaya na hujawahi kusemwa Kwa nini?
Mabaya.
Roho ya mauti ikishaingia kwenye vinywa vya watu, maendeleo yanaondoka. Unaamini kwamba hata mke wako na au mume wako anaweza kuvamiwa na roho ya mauti kwenye kinywa. Kila ukifanya kitu anasema hakuna, hewe hakuna. Yaani hana ile kuuliza kwamba hapa tunapitaje, hapa tunaendaje, hapa tunafika. Unanielewa? Yeye ni kuua tu. Nataka unisikilize leo.
Amen.
Nataka unisikilize leo. Hebu simama tu, sema Baba, kila roho ya mauti itoke kwenye nyumba yangu, itoke kwenye maisha yangu, kwa jina la Yesu. Kila roho ya mauti itoke kwenye nyumba yangu, itoke kwenye maisha yangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu piga makofi yako, omba kwa dakika moja. Kataa. Kwa damu ya Yesu Kristo. Nataka umaanishe, nataka umaanishe, nataka umaanishe, nataka umaanishe. Nishi aina ya watu. Sema aina ya watu. Sema tena.
Aina ya watu.
Unaweza kunisikiliza kwa sekunde 3 hivi.
Amen.
Ha? Kuna watu ukiishi nao unafanikiwa.
Amen.
Kuna watu ukiishi nao unafanikiwa.
Amina.
Kuna watu ukiishi nao hata kama ulikuwa unaingiza 200 inaondoka.
Amen.
Kuna watu ukiishi nao hauwezi kufanya chochote. Ha?
Amina.
Lakini kuna watu ukiishi nao unapata hekima.
Amen.
Inawezekana usifanikiwe lakini ukapata hekima.
Amen. Amina.
Ukapata maneno ya busara.
Amina.
Sio, unanielewa?
Amina.
Adui ili amwangamize mtu huwa anatuma mtu. Naongea na watu sijui. Ili huyu mtu aharibikiwe huwa anatuma mtu. Ili huyu mtu aferi maisha anatuma mtu. Ndio maana Biblia inasema akajifanya mtu ili apate kutukomboa.
Amen.
Na shetani anaweza kujifanya mtu ili apate kukuua.
Fire.
Hivi naongea na wewe.
Amen.
Ataongea maneno yote mazuri. Angalia, mtu anaweza kukuteka akili miaka, kumbe ana dhumuni la kutapeli, akachukua mpaka kiwanja. Siku akikubadilikie unakuta mpaka kiwanja kimeshabadilishwa jina, hati imeshabadilishwa, mpaka unasema hivi hiki kitu alikifanya lini na muda gani na saa ngapi na nilikuwa wapi? Kumbe pindi wewe umebase naye kiakili, ye amebase na wewe kimfuko.
Amen.
Pindi wewe unapokagua sura yake, ye anakagua vitu ulivyo navyo. Anasema ipo muda na ipo saa nitavichukua. Ndiyo maana Yesu alipouliza kwamba hivi sisi hapa duniani tunapambana na nani? Adui yetu ni yupi? Yesu akamwambia hakuna adui wa mtu, ila adui Mtu yuko ndani ya nini?
Ndani mwake.
Ya nyumba yake. Nini anamaanisha? Wale watu nao wakusanya kwako wakawa karibu. Some of them they are carrying a bad spirits. Wamebeba roho ya mauti ya kuua. Naongea hivi vitu sijui kama watu wananielewa.
Amen.
Hii ni Kimara tu naongea nao hapa. Alipoenda kwa nabii akawa anamwambia, baba, mimi na matatizo mengi sana, nateseka sana. Yule nabii akamwambia, tatizo lako halipo kwenye familia, familia yenu ni matajiri, ninyi ni matajiri, ila tatizo liko kwenye mikono ya mwanamke. Akamwambia mikono ya mwanamke, how it comes. Akasema ukiwa mtoto mdogo mlikuwa mnasafiri kutoka sehemu fulani kwenda mahala fulani, huyu mwanamke akamwomba mama yako abebe nini? Mtoto ambaye wewe ulikuwa ndo mtoto sasa. Akasema alipokubeba akahamisha. So huyu mama anaweza kuwa anahangaika na mtoto. Nisikilize. Anaweza kuwa anahangaika na mtoto. Napiga roho za mizimu, napiga roho za lakini ajui nini kilisababisha. Mtu anakuambia nipe mtoto. Nipe mtoto nimbebe. Ngoja nikuulize swali. Nikuulize swali. Kwa mfano unaweza kuona naombea na watoto hapo wana mapepo Wanaanguka. Je, nini kinasababisha? It means ndani ya nabii kuna roho wa kimungu. Hii roho ya Mungu inapambana hii roho iliyo kwa nani? Kwa watoto. Je, kama ni huyu hana roho ya nini? Ya Mungu. Akabeba nini? Mtoto wako. Ni kitu gani amekiambukiza kwa? Kwa sababu kila unaposhika kitu unakiambukiza.
Amen. Amen.
Unapokaribiana na mtu kuna kitu anakuambukiza.
Amina, amina, amina.
Okay, nabii anatuambukizaje? Nani ashai kuingia kwenye uchumba? Jamani, hata kama huwezi kusema. Wakina Lecho tu wafunge macho na masikio. Ukiwa kwenye uchumba, si ndio? Ndio kwanza umeonana na mchumba wako, mlikuwa mnapigiana simu, mnapigiana simu. Sasa ikaja ikawa bahati mbaya akakugusa hivi mkono hivi. Najua tu naelewa. Nini kinatokea? Si unasikia huku ndani kama kumeamka huku. Gonga tano hivi. Fatuma, si kweli? Kwani hakuchekesha hayo? Na inawezekana ukatembea njia nzima unafikiria jinsi alivyo. Hey, jamani, amenigusa. Sasa uliyesimka kwake mara ya kwanza ndo anakutwanga. Hata 2000 afanye hakupi. Sasa hivi hata akikugusa tu, yani unasikia ni kama miiba. Niache bwana. Amesha ile hisia, yani yani maana yake aushei nguvu ya kiroho pamoja naye.
Amina.
Yeyote unayekuwa karibu naye mnashare nguvu. You share power.
Amen.
So mnaposhare power mnaambukizana.
Amina.
Yaani mnajikuta tabia ni hii.
Amen.
Unaona hata watoto hapa mnajua wanaambukizanaje? Yaani si unaona ni wadogo wadogo hivi.
Amen.
Akiona mwenzie amekojoa na anakojoa hapa. Ila akiwa mwenyewe hakojoi. Ila akiona mwenzake, na mimi nakojoa, anasema nakojoa hapa. Tena wanachekana. So usije ukafikiri hiyo roho imeisha. Na ukiwa mtu mzima kuna watu watakuwa nao karibu, kuna vitu mtaambukizana. Kuna tabia mtaambukizana.
Amen. Amen.
Ndio maana Biblia inasema Kuwa makini na watu unaokuwa nao karibu.
Amina.
Sasa unapokuwa nao karibu, mnaambukizana. Yaani mnaambukizana ujinga, mnaambukizana ukorofi, mnaambukizana roho mbaya, mnaambukizana kutokumwabudu Mungu, mnaambukizana. Sasa hivi mkishikana watu warokole hapa, nakwambia mnaweza kukaa mnanena kwa riko boshakataraba. Nakumbuka tukiwa Njombe kule, nilikuwa nashangaa wainjilisti wananena kwa lugha riko boshakata ripa pasaka. Kwa wanasema hivi ninyi akili zinasoma. Sasa mnaongea nini? Eti wanasalimiana kwa kunena. Wakianza maombi, yani wakianza maombi utakuja kusikia tu Baba katika jina la Yesu. Wakitoka hapo wao ni kunena kwa lugha reko bobo sheke keke tere be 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 ke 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 ke. Mpaka anasema jamani, si muongeage tu. Masaa nilika basha katara baba ye ke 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 ke. Hi baba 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 ya baba baba baba. Huyo anaponena kwa lugha anamwambukiza na huyo, na huyo anamwambukiza huyo, na huyo anamwambukiza.
Amen. Amen.
Kadri mnavyokuwa wengi mnaambukizana kitu.
Amina.
Ikiwa ni tabia nzuri mnaambukizana wote.
Amen.
Ikiwa ni mbaya mnaambukizana wote.
Haya.
Hivi wewe unafikiria kwa nini wanaojiuza wakaa kivya kila mmoja kivyake kivyake? Kwamba kila mmoja mimi bwana, mimi kuanzia leo najiuza kivyangu vyangu. Kwa nini wanashikana? Kama sio wawili basi wako watatu. Lakini huwezi kumkuta yuko peke yake peke yake, anaona aibu. Anataka mwenye tabia kama ya kwake wawe pamoja, watiane nini?
Amen.
Mungu akutenganishe na watu wabaya. Kila mtu mbaya aliyekuja kwenye maisha yako leo namuondoa kwa jina la Yesu.
Yeah.
Waondoke wabaki.
Waondoke.
Waondoke wabaki.
Waondoke.
Lazima
Waondoke.
wakibaki, mwana wa Mungu uuzi chapati. Maana akikaa tu, yani saa unaanza kupika yeye huyu. Nani mama nani? Mama Angel. Yani nakwambia jana. Yani mimi umbea mpaka unamaliza chapati ya kwanza, ya pili, ya tatu, mpaka zinaisha zote. Anahesabu mpaka ile unayoshika. Hey, mama Angel kumbe zinalipa. Yaani mpaka leo unakosa uhuru sasa. Mara sasa mkishashibana ile tabia mmeambukizana, unamwachia mpaka mkoba, unamwachia mpaka chapati, basi niuziaje? Hiyo biashara imalizi mwaka. Uzaga mwenyewe. Kile ulichopewa na Mungu kwamba kinaweza kuingiza kipato, usimwamini mtu yeyote, hata kama ni mwanao,
Amina Baba. Amen.
kwa sababu ile spirit ulionayo wewe mpaka yeye yule awe nayo, yani ni kama umeigawa mara, yani hata kama ni mwanao, jinsi atakavyouza yeye na wewe ni vitu viwili tofauti. Wewe hujawahi kujiuliza kwa nini akikaa yule kuna upungufu? Nataka nikwambie, nenda ukamwache wiki mbili kinakufa. Ila kwa nini wewe upo miezi, miaka, havifi, vinaendelea?
Amina.
Kwa nini huyu anapokuja vinakufa? Haujiulizi. Sijui nifichue.
Kichwa.
Ha?
Juu.
Yaani kwa nini umwache? Nani? Neema, niuzie pale. Mimi naenda msibani. Unatoka msibani. Ni kama unakuja kuanza na moyo, unajiuliza hivi niliyemwacha. Kwanza unakuta ameshakuwa na kiburi huyo. Eh? Bwana mimi biashara. Unasema jamani, mimi mbona niko hapa kila siku na mambo yanaenda. Kwa nini huyu haviendi? Sio mchawi, ila kile ulichompa ni tofauti. Yeye sio sehemu yake hiyo.
Amen.
Ile ni sehemu yako, na Mungu ndo amekutengenezea wewe kupata riziki, kufanikiwa, kuwa mahala fulani.
Amina. Amen. Amen. Amina.
Nasema kila mbaya yoyote kwenye maisha yako na aondoke kwa jina la Yesu.
Ndio. Yeah.
Ni haya mambo hamyajui, ila sisi watumishi tunayajua.
Amina Baba.
Tunayajua. Yaani tunayajua kiasi kwamba na kuibia siri, kiasi kwamba huwaga sio rahisi kumuita mtumishi mwingine nje kuja wapi? Madhabahuni, kumwambia njoo. Wewe kuona tunaita watumishi tu ovyo ovyo, tuna njoo hubiri. Hapa mtaani kuna watumishi wengi. Kwa nini hatuwaiti? Tunajua kwamba si kila mmoja amebeba roho ya kimungu. Kuna mwingine ndio ni mtumishi lakini bado hajapona ndani.
Amen. Amen.
Kuna watu ni wanahubiri lakini hawajapona. Akiingia tu kwake anaharibu baada ya kufanyaje? Na kuna watu wengine wanabeba roho ya uharibifu alafu hawajijui wenyewe kwamba mimi nimebeba nini?
Roho ya uharibifu. Sema tupone Baba.
Wewe jiulize, kwa nini mtu mmoja ulimwambia kachume mchaichai alafu kakauka? Je, aliukojolea? Nakuuliza. Kwa nini ulinyauka mchaichai? Au ndimu, akichuma tu ndimu unaona huo, unasinya huo, unasinya huo. Anasema huu ndimu umekuaje? Unasema una mdudu. Au una mdudu. Bibi anajua. Unakauka sasa ile. Kuna watu wana laana zao wamezitunza. Wewe ndo rafiki yako huyo anayekausha mpaka majani yake. Rafiki huyo. Wewe umefeli.
Fire.
Wewe umefeli. Yaani wewe mtu huyo ndo rafiki yako surely. No, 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 you cannot be my friend. Nitakupiga fire. Sema wapigwe fire.
Wapigwe fire.
Yaani hata haya, yaani kuna mimea ina sense. Ina sense power, ina sense nguvu.
Amen.
Unanisikia? Inajua kwamba huu mkono ulionigusa sio mkono wa hapana, nimeguswa kitu kingine.
Wa kawaida.
Hamjasoma kwenye Biblia. Yesu alipoguswa na yule mama mwenye laana zake, akasema no, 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 no. Hii sio mguso wa kawaida, naguswaga lakini huu sio right.
Amen. Wa kawaida.
Kama Yesu asingekuwa ni mwana wa Mungu, angeishia pale pale, sababu alitoa nguvu nyingi.
Amen. Amina.
Nikupe siri. Nikupe siri. Iko siri hivi. Jinsi ninachokuambia hiki kitu, ninachokuambia hiki. Tena nakwambia tu pole pole. Kuna watumishi wengine walipojiunganisha na watumishi fulani, utumishi wao ukafa. Kuna waimbaji wengine walipoimba na mwimbaji fulani, yaani wewe huwezi kujua kwa nini mtu mwingine amekuwa blocked miaka. Kwa sababu unapohitaji kumuinua, kwa mfano wewe si umefanikiwa kibiashara, unataka kumuinua Mama Angel. Alafu kumbuka Mama Angel ni mtu mzima, yeye anakuzidi, si ndio? Wewe unataka kumuinua, wewe huwezi kujua nini kisababisha Mama Angel asifanye, asiinuke. Wewe unakuja, hey, Mama Angel mimi nakusaidia, kielele chako nakusaidia, yani mpaka unatoka. Sasa umeanza tu unapigwa. Yaani ushuhuda nao kwambia nimeuona jana, nilikuwa namhudumia mzee mmoja. Ananiambia ni mshonaji wa, ni mfumaji wa yale majoho ya kipadri, eh? Anasema nilikuwa napata tenda, kuna siku alipata tenda za pisi 250. Alipopata zile tenda, akamwambia rafiki zake, jamani njoo mnisaidie nini? Toka walipomaliza ile tenda, ilikuwa ndo mwanzo wa yeye kufilisika. Mpaka leo hana kazi yoyote anayoitiwa. Na wale walikuwa wanamuita wamemkataa. Nahitaji niongee na watu hapa na watu wanielewe. Akaniambia wale ambao nilikuwa nawafundisha inakuwa hivi inakuwa hivi, yule yule niliyempeleka nikamfundisha, akasema yule hajui chochote, lakini ndo amempa nafasi ya kufanya ile kazi. Nikamwambia wewe umeshalambwa. Nikamwambia haya, kesho utanifuata. Leo ndo namfungua mapepo, mzee mtu mzima. Sasa wewe baba wa watoto, una watoto, una mapepo wamekuroga. Hey, jamani, si Mungu tu akusaidie.
Watu tunaoishi nao walio wengi, ninyi mnawaamini, but they are carrying the spirits of death. Wamebeba roho za nini? Za mauti, za kufisha. Unanielewa? Mtu na hauelewi. Utaenda, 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 utaenda. Tutasaidiana. Tena mnaaminiana. Bwana mimi tutasaidiana. Bwana tutafanya 1 2 3. Sawa sawa. Sawa sawa. Mimi niliwasimuliaga hapa, mama mmoja alimfundisha rafiki yake biashara ya dagaa. Amemfundisha biashara ya dagaa. Huyu mama yuko tu ndani miaka zaidi ya 7 yuko hapa. Akamwambia rafiki yangu, toka wapi? Ndani wa mama tumeshachangamka siku hizi. Twende kufanya nini? Biashara, nakupa nata ka kuanzia. Kweli rafiki, shoga yangu, yani unanipenda sana. Mungu akubariki. Wakafanya. Kafanya, wakafanya. Huyu baada ya kwanza na yeye biashara ikacollapse. Kumbe maskini huyu mama alimwendea kwa mganga kumpiga mwenzake. Mpaka leo tunapoongea, mpaka leo narudia tena, mpaka tunapoongea, yani baada ya kuja kanisani ndo, yani nimeenda kwake, huyu kijana anajua, tumeenda kwake, nyumba iko hivi, miaka zaidi ya 8 iko hivi. Mwanaume anafanya kazi apati hela, ikija ni chakula tu, na anafanya kazi anapata mshahara, ila hajawahi kukumbuka nyumba. Juzi anakuja ananiambia, baba, ameleta shukrani yake, shukrani kubwa sana. Akaniambia, baba, mimi namshukuru Mungu, angalau naona mwanga.
Amen.
Nikamwambia mwenzio aliyefanya, akasema yani yeye ndo amepamba moto, biashara yake inaenda hivi. Akasema nikipita pale naangalia. Yaani uliyemfundisha biashara anapeta, wewe umedrop. Kwa nini? Kuna watu ulisema ngoja tu nitembee nao niwainue, kumbe unainua anayefanyaje? Anayekushusha. Mungu akupe neema. Nasema Mungu akupe neema mwana.
Amen.
This is my prayer. Wewe anza kuomba ndio utaona wanainuka. Sema tuliyemfunga vipi tena? Anaenda wapi? Wanaanza kuchakalika, kuseti mitambo yao. Maana sasa unataka kuharibu nini? System zao. Hivi nikuulize swali. Mtu akiwasha gari akaiweka silence, si anaenda tu? Eh? Akiwa anajua liko salama na ameliwasha. Sasa adui yako wamekuweka silence. Wanajua huna pa kwenda. Wakija na remote unawaka. Twende. Lakini saa ukajikoka ukasema ngoja nijitafute kwanza nione. Hivi ni mimi nani? Ni mimi John? Mbona kama sijielewi elewi? Wataanza. Nasema hivi, wataanza. Atainuka shangazi, atainuka mjomba, atainuka baba mdogo, atainuka jirani, watakuingizia visa ambavyo hujawahi kuona. Mpaka unasema mbona nilipokuwa siendi kanisani? Haya mbona sijawahi kufanya hivi? Kuya, umeingia, yani umeharibu mifumo ambayo walikuwa wamekuwekea. Kukwambia kwamba wewe umefanyaje? Umekamatwa. Sasa hivi unajitaka kufanyaje? Kujitoa kwenye mitego yao. We. Lakini tunayo neema ya Kristo. We have a grace of God. Itatuvusha na tutafika. Kama unaamini sema amina. Itakuvusha na utafika. Sema nitafika kwa jina la Yesu.
Nitafika kwa jina la Nitafika kwa jina la Yesu.
Sema nitafika kwa jina la Yesu. Na ninakutangazia ufike kwa jina la Yesu.
Amen. Napokea.
Nakutangazia ufike kwa jina la Yesu.
Nikawe kwa jina la Yesu.
Nakutangazia ufike kwa jina la Yesu.
Pokea kwa jina.
Sema nifike kwa jina la Yesu.
Nifike kwa jina la Yesu.
Wangapi wanataka kufika hapa?
Amen.
Yaani Balaamu na yeye hakuwa na akili kujua hivi punda ameongea sana. Ila akaongea naye vile vile. Ifika hatua na wao upaze sauti. Mwambie Shetani niache kwanza. Mimi kuna mtu hapa yuko mbele yangu ndo namsikiliza. Sasa atakupeleka huku utakataa. Peleka huku, subiri. Kuna mtu yuko mbele yangu ndo nasikiliza sauti yake. Sio wewe. Nitakubamiza ukutani wewe shetani. Na ni kweli alibamiza ukutani Balaamu. Bamiza mpaka akachunika mguu. Huu ni wakati wa kuhakikisha shetani tunambamiza kisawasawa.
Amen.
Asipate njia ya kupita.
Amen.
Uko tayari kumruhusu shetani akubaraze baraze? Eh? Eti shetani anakubaraza tu ovyo ovyo. Tunakataa. Sema nakataa.
Nakataa.
Sema tena.
Nakataa.
Kuna maombi nataka niyaombe kuanzia leo, kesho Jumanne, Jumatano niyamalize. Haya maombi. Haya ni maombi muhimu sana kwako. Are you ready to pray this prayer? Uko tayari? Eh? Naomba usimame.